Mkoa wa Songwe kwenye upande wa umeme, vijiji vyetu vyote 307 vimewashwa umeme na vina umeme. Mkoa wa Songwe una vitongoji ni 1489. Vitongoji hivi ni vingi na viko scattered sana, vina umbali na vingine viko pembeni ya milima au nyuma ya milima kutoka upande wa kijiji kilipo. Kwa hiyo upelekaji wa umeme unahitaji jitihada ya dhati ya uongozi, jambo ambalo serikali haijawaacha wananchi nyuma. Imefanya kazi kubwa kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu tunazoendelea nazo kwa kila awamu. Tayari vitongoji 749 vimeshafikishiwa umeme. Tulibakiwa na kama vitongoji 700 na kidogo. Leo tunamtambulisha mkandarasi ambaye sasa hivi anaendelea na ujenzi wa, ana mradi hapa ndani ya mkoa wetu unaohusisha ujenzi au upelekaji wa njia ya umeme na uwashaji wa umeme katika vitongoji 162, na sasa anaongezewa vitongoji vingine 90 ili kuendelea kupanua wigo wa kuwafikishia umeme wananchi. Niseme tu wito wangu kwa mkandarasi uliyepewa jukumu hili wa China Railway Construction ni kuhakikisha unafanya kazi hii kwa ubora wa juu ili iwe na tija ya muda mrefu kwa wananchi na kwa nchi yetu, kwa sababu tukiweka nguzo ambazo zina changamoto au hazijakomaa vizuri, muda mfupi ujao tutarudi tena kuanza kufanya replacement ya nguzo sehemu ambazo zilishawekwa, badala ya kwenda mbele kwenda kuwahudumia wananchi wapya kwa kuzipeleka hizo nguzo pamoja na miundombinu yake. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na niombe kwa wenzetu wa REA pamoja na TANESCO ni kuhakikisha tunasimamia ubora wa kazi, lakini na schedule tuliyojiwekea ya utekelezaji wa miradi hii.
Utangulizi tunautambulisha mradi wetu wa sita ambao ni mradi wa vitongoji, na katika mkoa wetu wa Songwe mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Mradi huu ni wa thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 845 918 na 80. Unaenda kupeleka umeme kwenye vitongoji 90 katika mkoa mzima, kwa maana ya vitongoji 15 katika kila jimbo.
Okay.
But we are sure that we are already familiar to this area, and it's a two-year contract period, but we are sure that we can finish before the contract period, so we are sure this one.
You think 1 year and a half?
Yeah, maximum 1 year and a half we can able to complete this project, sir.
Okay.